Langu naitwa Edwin Mbanga Mpayo. Ninasoma yale maazimio yaliyotokana na kikao halali cha Jimbo la Kusini. Maazimio haya yanasema hivi: Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, Jimbo la Kusini. Tamko la mkutano mkuu wa Jimbo la Kusini wa leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kufuatia mgogoro unaoendelea KKKT Dayosisi ya Konde, wapendwa washarika wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde Jimbo la Kusini, tulikuwa na mkutano mkuu wa jimbo uliohusisha sharika 12 zikiwemo Matema, usharika wa Matema, usharika wa Mababu, usharika wa Makwale, usharika wa Mahangi, usharika wa Isuba, usharika wa Ngamanga, usharika wa Lukwego, usharika wa Ipinda, usharika wa Kafundo, usharika wa Kikusia, usharika wa Kyela na usharika wa Njisi Boda. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu kuhusiana na mgogoro wa KKKT Dayosisi ya Konde, mkutano mkuu huu umeazimia mambo yafuatayo. Moja, kwa sababu ya uvunjwaji wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde, tunatangaza rasmi kuwa tunajitegemea wenyewe na hatuna ushirikiano wowote na upande unaoleta mapinduzi ya uongozi. Mbili, mali yoyote iliyoko Jimbo la Kusini inaendelea kuwa mali ya Jimbo la Kusini na uongozi uliopo kikatiba unaoongozwa na Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali. Tatu, kama vile baadhi ya wachungaji na baadhi ya wainjilisti pamoja na Wakristo kukamatwa wakiwa ibadani, tena wakiwa na nguo za ibada na kupelekwa mahabusu bila sababu za msingi, Jimbo la Kusini tumeamua kutokuwa na mahusiano yoyote na viongozi waliochaguliwa kwenye mkutano mkuu batili wa Uyole, maana haukufuata kanuni, sheria ya katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde. Mkutano huo ulifanyika tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika usharika wa Uyole. 4, Jimbo la Kusini tutakuwa tayari kushirikiana na sharika mkato majimbo ambayo yanamkubali Askofu Dr. Edward Mwaikali, maana bado hajamaliza muda wake wa uongozi kikatiba. 5, mali za jimbo letu ikiwemo gari, nyumba na ofisi ya jimbo zisitumike na anayejiita mkuu wa jimbo ndugu Bwana Mwalusamba, ni bali zitumike na mkuu wa jimbo anayeitwa Sanga. Hayo, ndugu waandishi wa habari na washarika wenzangu, ndiyo yaliyojadiliwa leo ndani ya kikao hiki, Na bado tunasema Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali, karibu jimboni kwetu. Tumechoka kusikiliza makelele ya kila siku. Asante.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.